Mnamo 2021, miaka kadhaa baada ya utetezi wa jamii ambazo afya zao ziliathiriwa na uchafuzi na matatizo mengine ya kimazingira, jimbo la Washington lilipitisha Mazingira Salama kwa Wote au sheria ya HEAL. Sheria ya kwanza ya jimbo letu ya kuhakikisha kuwa serikali inafanya kazi ili kuendeleza haki ya kimazingira. HEAL Act inataka kwamba mashirika ya serikali, ikiwa ni pamoja na idara ya afya, yazingatie athari za kimazingira za sera, michakato na mipango yetu. HEAL Act inatuambia kwamba ili kufanya hivi, tunapaswa kusikiliza hali wanazopitia na mwongozo wa wanajamii na makundi walioathiriwa kila tunapoanzisha shughuli mpya inayoweza kuwa na athari ya kimazingira. Hii inajumuisha wakati Department of Health inapotunga sheria mpya, kupendekeza mabadiliko kwenye sheria zilizopo, kutoa ufadhili wa kifedha kwa jamii na makundi kupitia mipango ya misaada na mikopo na kudhibiti miradi ya mitaji mikubwa. HEAL Act pia inaunda mashirika mawili mapya, Baraza la Haki ya Kimazingira na Jopo la Mashirika Anuwai. Environmental Justice Council ni kikundi cha wanachama 16 wanaoshauri mashirika ya serikali kuhusu jinsi ya kujumuisha haki za kimazingira kwenye shughuli zao. Wanachama wanaakisi masilahi anuwai ya watu katika jimbo hilo, ikiwa ni pamoja na wawakilishi wa jumuiya, mwakilishi wa vijana, wafanyakazi wanaopigania haki ya kimazingira, makundi, leba na biashara. A Interagency Workgroup inaleta pamoja wafanyakazi kutoka katika mashirika yanayosimamiwa na HEAL Act ili kuhakikisha kuwa yanatekeleza sheria kwa namna iliyopangwa. Kwa kuweka hatua za mashirika katika nafasi kuu ya haki za kimazingira, sheria ya HEAL Act inatatua ukosefu wa usawa, kuweka sauti za makundi na jamii katika mstari wa mbele katika kufanya maamuzi. Lengo kuu ni kufanikisha haki za kimazingira kwa wote. Pata maelezo zaidi kuhusu HEAL Act leo.